Mimi ni shabiki tu wa kujitolea, lakini vitu vinavyoendelea hapa mimi sipendewi navyo hata kidogo. Wachezaji wamecheza mpira mzuri, Simba amecheza mpira mzuri kuliko Al Ahly. Kilichokosekana hapo ni kukosa matokeo tu. Kwa hiyo hiyo ndio uanze kumpa lawama viongozi na wachezaji. Hivi wachezaji wanavyokuwa wanasikia hizi habari za mashabiki, mnawapa moyo kweli wa kwenda kupambana mechi ya marudiano? Sio kitu kizuri. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari jifunzeni mkimuona, kwa sababu hata nyinyi mpira mnauangalia. Mpira mnauangalia vizuri kabisa na mnaujua mpira. Ukimwona mtu anatukana, cancel clip yake, achana naye, kwa sababu hii tabia inakuwa sio nzuri. Timu yetu hii ndio hii hii. Timu hii kwenye ligi bado haijafanya vibaya, iko kwenye mbio za ubingwa wa ligi. Robo finali hii tunacheza na bingwa mtetezi, mtu aliyecheza ndani ya miaka 7 mfululizo, ikacheza finali miaka 7 mfululizo, katufunga goli moja hapo. Kuna ubaya gani? Kwani sisi tumekuja kushinda? Hao ndio mambo ya kuja na matokeo mkononi. Hapa tumekuja kutafuta matokeo, tunashindana na mtu anayejua mpira, bingwa wa Afrika tunacheza naye. Kwa hiyo kufungwa sisi na Al Ahly sio bahati mbaya brother, sio bahati mbaya kufungwa na Al Ahly. Tumefungwa kwa sababu wao game plan yao imekubali. Sisi tumetafuta, tumekuja tumecheza mpira kwa kutaka matokeo. Umenielewa? Na tumejitoa, tumejaza uwanja, tumewapa support wachezaji na wachezaji wamejituma brother, wamejituma, wametengeneza nafasi nyingi. Nafasi wametengeneza nyingi, wameshindwa kuzitumia. Ndio kilichotuumiza sisi. Kama angelikuwa nafasi walizozitumia hapa sikuwa tunaondoka si chini ya goli 3 leo, ushindi wa goli 3. Za wazi kabisa. Mtu kwenye box anaenda, kuna Saido umeona pale, kuna Onana mmeona pale, au sio bwana? Nafasi za wazi kabisa, clear chance. Tumeshindwa kuzitumia. Ndio makosa ya mpira hayo. Mpira una njia zake, na mpira anayekosea ndio anayeadhibiwa. Wale wamepata nafasi moja wameweza kuitumia, wametufunga 1-0. Hatujafungwa na Lipuli, hatujafungwa na Namungo, tumefungwa na National Ahly. Ukumbuke ni timu kubwa, mabingwa Afrika. Sasa ni nini kinachowafanya mashabiki wanakuwa na tabia ya kutukana timu bila kukaa kudiscuss katika akili, tumecheza na nani na mpira umechezwaje? Mtu anatukana timu yote. Hivi kweli blaza, wewe umeangalia ule mpira ule, Simba amecheza vibaya? Ukiacha hizo nafasi walizoshindwa kuzitumia, wamecheza vibaya. Kila mtu kajituma. Hata wachezaji huko walipo sasa hivi wanajisikia vibaya, wanaumia na matokeo. Sio sisi tu, hata wachezaji wanaumia. Sasa inatakiwa tuwape moyo ili hata wanapoondoka wanaenda kule kwenye mechi ya marudiano waweze kufanya vizuri. Si umenielewa blaza? Sasa shida nyinyi waandishi wa habari, tunapokuwa tunafanya vizuri hamtumi klipu watu wanapokuwa wanaisifia timu yao. Klipu hazisambai sana mitandaoni. Ikifungwa tu Simba, watu wanaotukana viongozi, wanaotukana wachezaji ndio zinasambaa sana mitandaoni. Hebu jaribuni hata nyewe wenyewe kubadilika ili kutengeneza timu, au sio bwana, na kuifanya ligi iwe nzuri, kwa sababu wachezaji wanapokuwa hawatukanwi sana wanakuwa wanafanya nini? Wanakuwa na uhuru wa kufikiria wapi tumekosea ili tufanye nini, tujirekebishe, tucheze vizuri zaidi. Lakini mchezaji unapokuwa unamtukana kila siku, unamtukana kila siku, unamtoa mchezoni brother. Si umenielewa? Kwa hiyo hawa watu hawa ambao wanatukana na wanajulikana, nyie mnawajua, na ndio maana mnapenda kuwafatafata sana. Leo Simba imefungwa 1-0, utafikiri imefungwa labda na tuseme na Mtibwa.
Sana, ujumbe umefika.
Sijui umenielewa brother? Utafikiri timu imefungwa na Mtibwa kwamba yani inabidi tulaumu tutukane sana. Tumefungwa na Al Ahly. Ni timu kubwa, mabingwa wale. Wamepata nafasi moja wameitumia. Sisi wachezaji wetu wametengeneza nafasi nyingi sana. Kutengeneza nafasi sio jambo dogo, wamepambana. Wachezaji wamepambana.
Pamoja sana.
Sasa muangalie hawa wachezaji wa mashabiki wanaokuwa wanatukana tukana, sio watu wazuri, sio jambo jema hilo. Langu ni hayo.